Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia ni bingwa mwakilishi wa Tanzania kimataifa. Hapa nazungumzia kule kwenye kombe la shirikisho ambako pia mambo yanazidi kusubiriwa kwa hamu. Umeweza kushuhudia vitu vingi ambavyo vimekuja kuletwa na Wekundu wa Msimbazi, hususan watu 60,000 kuhudhuria kwenye mtanange huo. Pia ukiweza kushuhudia kwa mara ya kwanza VAR, Video Referee Assistance, ikiweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, inaletwa na Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Orlando Pirates tarehe 17 ya mwezi huu, ukiweza kushuhudia pale Benjamin William Mkapa Stadium kipute kitakapokwenda kupigwa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu pia ubora wa klabu ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kidogo safari hii mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Focus ya kimataifa imeweza kupoteza focus ya ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kauli ambayo imekuwa ikiweza kuzungumzwa na wachambuzi wengi, na hili limejidhihirisha wazi kwenye mchezo ya ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia kwa siku ile ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, uliweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi walikuwa uwanjani na mchezo ambao waliweza kucheza ulikuwa ni mchezo kwa siku ya Jumapili kumlazi, mchezo ambao waliucheza ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania, ukiweza kushuhudia wawili hao wakiweza kukutana pale mjini Moshi, ambapo matokeo yaliweza kuwa ni suluhu kwa suluhu, yani 0-0, huku watu wengi wakiweza kumlaumu kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Martin Franco kwa kuweza kupanga kikosi dhaifu, wakiamini kwamba mastambo aliweza kuwaacha nje kwenye kipindi cha kwanza walistahili kuweza kuanza, hivyo wakaweza kupoteza mchezo huo na kufikisha idadi ya alama, hapa nazungumzia 41 wakiwa wamecheza michezo 19, huku akiwa sambamba na mpinzani wake Yanga ambaye sasa hivi naye amecheza michezo 19 akiwa na alama 51, tofauti ya alama 10 ambazo wanazidiwa Wekundu wa Msimbazi. Kupata suluhu hiyo ni kama vile imeweza kuwapa hofu mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na ubingwa, kwa sababu wanatarajia kuweza kusali dua la kuku, kwa sababu Yanga apoteze michezo minne na apate sare moja. Ni kitu ambacho kwa Yanga ya msimu huu, hata uwe shabiki wa wapi duniani, kwa namna ambavyo ukifuatilia Yanga inadhihirisha kwamba Yanga msimu huu hawana cha kupoteza. Kwa hiyo unaambiwa ndani huko, yani za ndani, unaambiwa kwamba Pablo Martin Franco amekalia kuti kavu, na ili kuti kavu amelikalia sio tu kwenye ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia kwenye mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Unaambiwa moja kati ya kigezo ambacho aliambiwa ni kuhakikisha timu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye kombe la shirikisho inafuzu hatua ya nusu fainali, ili iweze kuingia nusu fainali, hapo ndo ataweza kumfikiria. Lakini kama ikiweza kuishia hapa, basi na mchakato utakuwa umeishia hapa. Na hivyo pia kwa sababu ya ligi kuu Tanzania bara, watu wengi wanaamini kwamba Simba tayari ameshaanza safari yake kupoteza kwenye ligi kuu Tanzania bara, wanakuwa Hawana imani tena na kocha wao. Kwa hivyo basi unaambiwa za ndani, huyu kocha ndio huenda ikawa ni bye bye endapo kama asipoweka mikakati fresh ya kuweza kuhakikisha wanaweza kulinusuru jahazi hili la wekundu wa Msimbazi kwenye ligi kuu, pia kwenye kombe la kimataifa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani wekundu wa Msimbazi wanahitaji kuweza kupata kocha mwingine ama msimu ujao waendelee na kocha huyu, huenda akawafikisha kwenye nchi ya ahadi?